Ni kweli kumetokea na changamoto kwenye daraja hili la mto Lufilyo. Wananchi ni kweli tunateseka sana. Ukizingatia saizi ni kipindi cha kupanda mahindi, mvua zimenyesha, lakini wananchi wa kijiji cha Mlanda pia huwa wanategemea wakanunue bidhaa toka kijiji cha Lukasi kule ng'ambo. Sasa wanashindwa kununua mbegu zilizokuwa bora kwa ajili ya kupanda kwenye mashamba yao kutokana na mto kutokuwa na daraja la kuwa na kivuko. Kwa hiyo mimi naiomba serikali yetu ya Tanzania kupitia mama yetu Samia itusaidie, ituone kwa jicho lingine la pembeni. Hata kama wangetusaidia nyaya mbili kuvusha kiwe kidaraja cha nyaya, napo tutashukuru sana, maana tunajua labda kwa kujenga daraja linaweza likachukua gharama kubwa, kwa serikali inaweza ione kwamba bajeti ni kubwa, lakini tunaomba watusaidie hata nyaya mbili ili kuvusha, kwa sababu hilo daraja huwa wanajenga wananchi kwa kutumia kamba za miti. Kwa hiyo wanasuka kupitia kamba za miti ndipo wananchi tunapata kuvuka. Sasa kwenye kipindi hiki cha jua kamba zote za miti zimekuwa zimekauka. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa wameshindwa hata kujenga, wanasubiri mvua zikinyesha sana, alafu zile kamba za miti zikitokea ndipo tena wasuke. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu itusaidie ili daraja la mto. Ni kero kabisa, ni kero sana. Pia nakumbuka kuna kipindi fulani tulikuwa tunapita kwenye msiba fulani, wakati tunavuka watu walidondoka na hicho kidaraja hadi mtoni, lakini tunamshukuru Mungu watu walipona. Lakini haya majanga ili yasiendelee kutokea, basi tunaiomba serikali yetu itusaidie, itujengee hiyo daraja ama ituletee hizo nyaya mbili ili tusuke, maana hiyo itakuwa ni daraja la kudumu wakati huku linaendelea kutufikiria kwa jicho lingine.
Ni tatizo kubwa, manake limefelisha vitu vingi. Mojawapo tumeshindwa kuvuka na waja wazito, huduma yetu ipo ng'ambo ile kwenye kata ya wenzetu ya Ruangwa, ni jirani zetu, tunaona hapo ndo pana ukaribu. Vitu vingi, hata soko la Ruangwa lazima uvuke mto. Kwa katika wilaya yetu kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaweza ni uhitaji, vikawa ni uhitaji kwetu katika msaada mbalimbali. Tumeshindwa vitu vingi, tumekwama kulingana na nini? Na hiki kivuko. Ombi letu ni kwamba serikali tunaomba msaada, mtusaidie, manake tunatumia kamba za msituni, nazo kamba za msituni hazikai muda mwingi, zinakatika, ni mbovu, watu wanaporomoka ovyo. Manake huduma zote sisi tunategemea kwa wenzetu wa ng'ambo ile.
Tuna changamoto ya kuhusu daraja, tunaomba tusaidie daraja, mama yetu Samia tunamuomba. Watu wanadumbukia majini kwa ajili ya kukosa daraja, tunaomba msaada wako Mama Samia, atuletee hata nyaya ngapi hivi, atutengenezee daraja ili tupate kivuko cha kwanza.
Katika changamoto hii ni kuhusiana katika hali ambazo wanakutana nazo Wakristo wangu na kukosa huduma za karibu sana, hasa kuwapelekea huduma kuvuka kutoka huku kutoka kwenye usharika, yani kilomita ambazo ni ndefu kidogo. Sasa katika kuvuka huku, kikubwa ni kukosa huduma kufuatana na sehemu ya kivuko, ambako hata Wakristo na wakosa katika siku za ibada ambazo tunazifanya, daraja halipo na kupata huduma za karibu imekuwa ni ngumu kama mchungaji. Wanapokuwa wamepatwa na shida, wanavyoumwa, kuleta huduma huku, changamoto inakuwa ni katika sehemu ya kuvuka. Mtu ambaye anatakiwa kuvuka ni mkubwa na ni mrefu, hapana daraja. Sasa kwa mazingira ya kwangu kama mtoto wa kike nashindwa kabisa. Kwa hiyo ninaomba sana, na si hivyo tu, hata vile ambavyo anapatiwa na misiba kufa, kuja kuzika huku mchungaji na pia mgharimu kwa sehemu kubwa sana.